Nitakusifu kati ya watu wangapi? Kati ya watu wengi. Geukia mtu mwambie, ushuhuda wangu utakuwa wa kusanyiko kubwa. Tena useme amina. Sema amina ya kueleweka. Nitakushukuru. Anasifiwe. Nilishaita ndugu zangu, haikutosha. Mke wangu na watoto nishawasimulia, haikutosha. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Naachilia upako hapa wa kupata jambo linalostahili kushukuriwa Mungu katikati ya kusanyiko kubwa. Yaani ushuhuda mkubwa unafaa kusanyiko kubwa, na kama kusanyiko halikuwepo, ushuhuda wako utaleta kusanyiko. Sema amen. There's that young man. Hebu simama. Simama. Black. Come, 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 come. Kimbia, kimbia hapa haraka. Kimbia hapa haraka. Leta microphone, leta microphone, leta microphone. Shuhuda kama hizi ni za kusanyiko kubwa. Sema amina. Shuhuda zingine si za kusimuliwa kwa Morning Glory. Shuhuda zingine hazitoshi kwa youth retreat. Shuhuda zingine ni za kusanyiko kubwa, maana aliyotenda ni mambo makubwa. Hayo makofi yanashinda. Hebu waambie unaitwa nani, Bwana alikufanyia nini, na baadaye ikawaje mpaka umerudi hapa tena. Waambie hapa, toa mkono mfukoni, maana ushuhuda wako unatakiwa kwa kusanyiko kubwa. Kwa hivyo kaa kiheshima heshima. Sema amen. Pigeni makofi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Elias, nilikuwa niko na shida ya kuchizika, lakini nikajaombewa na pastor. Na sasa hii nimekuja katika ibada ya kumshukuru Mungu.
Hebu ongea vizuri, ulikuwa chizika lini, wa miaka gani, ikakuwaje, ulikuwa umefika katika hali gani, familia yenu imesukumwa na nguvu za giza kiwango gani?
Katika familia yetu
Weka microphone tu vizuri kama yangu inavyosikika.
katika familia yetu kulikuwa na shida ya kuwa bibi wa pili ndo alifanya, yani bibi ya pili ambao alikuwa mamangu, alikuwa familia yake imefanywa kama yani watoto wake kutumika, yani kuleta pesa katika familia yani. Hasa ndo wa kwanza ambao ni bradhangu alifanywa bubu. Hasa mimi ndo nilikuwa wa pili ambao nilikuwa nimefanywa chizi, lakini mamangu ndo akazunguka zunguka na huku na huku kule mpaka akaja kwa huyu pastor ambao alikuwa yuko pale
Titanic pale.
Titanic pale, ndo nikajaombewa. Sasa hii ni mzima sasa. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sasa hii niko sawa, ndio maana niko hapa kwa ibada ya shukrani.
Wakati ule tulipokuombea kufunguliwa, ulikuwa unasoma, ulikuwa form ngapi? Na saa hii wakati huo masomo yamekushinda ama ulipopona uliweza kuendelea na masomo, kitu kama hicho?
Hiyo time nilikuwa primary, nikasoma nikamaliza, nikaenda secondary nikamaliza form 4. Sasa hii nilisponsiwa, sasa hii niko college naendelea na masomo yangu.
Huo ni ushuhuda wa mwenda wazimu kweli? Huo ni ushuhuda wa chizi kweli? Si Bwana amefanya? Basi nashukuriwe Mungu atupaye kuishi. Mungu akubariki na kutende mema zaidi na zaidi.